Kwa ujumla hapo vizuri, namshukuru Mungu na tumejipanga vizuri kwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya KEN Gold.
Sawa, maswali kwa mchezaji. Sawa, karibu hapa.
Shehe, vipi? Kesho mnaenda kukutana na KEN Gold. KEN Gold ambayo imefanya usajili mkubwa sana na baadhi ya wachezaji ambao mnaenda kukutana nao kesho walishawahi kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Pengine hili linaongeza upinzani kiasi gani kwenu kama timu?
Kweli ulisema na wamesajili wachezaji wengi wazoefu tofauti na msimu ambao tumecheza nao raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri na pia ni mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji ambao wanajua jinsi gani mechi kubwa kucheza zinahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Swali la pili kwa mchezaji. Swali la pili.
Shehe, tumeona mchezo uliopita dhidi ya Kagera, kipindi cha kwanza mlipata shida sana kuwafungua wapinzani, na pengine kila timu inakuja kucheza na Yanga inakuwa na mindset hiyo kuwalock, hasa msipate mabao ya mapema. Kwa nyinyi wachezaji mnajipangaje sasa ili isije ikatokea mkashindwa kufanya kile ambacho pengine watu wanatarajia kifanyike mapema zaidi?
Nadhani hicho kitu mwalimu ameshakiona na amekifanyia kazi na tutaboresha kwenye mchezo huu unaofuata na katika michezo inayokuja. Na ligi si rahisi, timu nyingi zinazokuja katika mzunguko huu wa pili hazihitaji kufungwa sana, kwa wao bora sare kuliko kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho walimu wamekiona na wanakifanyia kazi.
Sawa. Swali la mwisho kama lipo.
Fikra pevu na mawazo endelevu imekuwa ni sehemu kubwa ambayo yanajenga wachezaji wengi kuelekea katika kila mchezo ambao wanacheza. Ukitazama mzani wa KEN Gold wa Dar es Salaam na African, kama haifanani lakini inafanana kwa sababu yote ipo katika ligi moja. Nyie kama wachezaji kuelekea mchezo huu, yepi ambayo mmekuwa mkizungumza mara kwa mara katika maandalizi yenu ndani ya mazoezi na
Nadhani hii si kwa KEN Gold kama unavyosema peke yake, hii ni kwa ligi zote ambazo zipo katika tunacheza katika ligi kuu hii. Na haswa mzunguko wa pili, mechi si rahisi, timu zinahitaji matokeo kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo akili zetu, mindset zetu tunajipanga kuweza kufanya vizuri katika michezo yetu, kwa sababu tunahitaji kutetea taji la ubingwa.
Shukrani sana.
Shukrani.
Niwatakie kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Shukrani.
Asante sana. Sasa tuwapishe KEN Gold. Naam, ilikuwa ni sehemu ya kwanza hiyo ya mkutano huu waandishi wa habari kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao unazikutanisha Young Africans ya Dar es Salaam dhidi ya KEN Gold.